Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii ili usipitwe na updates zetu. Mbele yako ni tajiri, ni mtu pekee ambaye ameweza kufanikiwa. Namna ambavyo ameweza kufanikiwa, nadhani tutaenda kupiga naye story ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo pengine huyafahamu wala hujawahi kuyafahamu. Atajitambulisha, lakini pia nadhani wengi wenu sio mgeni mbele ya macho yako. Ni mtu pekee ambaye naweza nikasema kijana humble, yani kijana mnyenyekevu ambaye anatamani kila mmoja afikie level au lengo la vile ambavyo amepangiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Yes, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa nitakupatia mkasa au namna ambavyo yeye ana survive na utajiri huu alionao mpaka leo. Brother, mambo vipi?
Ase salama tu, habari yako?
Nzuri maisha.
Ase salama tu. Napenda sana kupiga stori na nyie.
Umekuwa ni kijana, I mean ni brother mnyenyekevu sana. Umekuwa ni brother ambaye upo humble sana. Kitu gani ambacho kinakufanya licha kuwa na pesa nyingi uwe ni mtu ambaye unapenda kusikiliza watu wengine?
Unajua ubinadamu ni ubinadamu. Kwa hiyo maisha nayoishi nadhani sio maisha ya kujivuna sana. Kwa hiyo mimi naishi kwa kuvimba, lakini nasikilizana na watu kupata ushauri na mwongozo mbalimbali kuhusiana na maisha. Lakini pia unajua katika jamii sana napenda kuwasaidia wale watu ambao unaona wapo karibu na wewe. Hicho ni kitu chema na ni kitu kizuri sana.
Unavyosema unapenda kusaidia watu ambao wapo karibu na wewe, una maana gani? Wale ambao wana namba zako za simu, wale ambao ndugu zako, wale ambao wenye mahitaji maalum, yani wale watu ambao wapo karibu na wewe kwa maana ipi?
Unajua katika jamii tunasema siku zote kwenye maisha endapo ikatokea umekubalika, kwanza kabisa wanasema usimdharau usiyemfahamu. Kwa hiyo mimi leo kesho siwezi nikadharau nyie au nikadharau jamii kwa kuwa na kipato au na mafanikio. Sawa, mimi naishi yale maisha ambayo najua mimi Mwenyezi Mungu kanipangia niweze kuishi. Kwa hiyo naishi kwa kujiamini, pia mimi si act maisha. Nadhani wewe unaweza kuona, afu sina dharau. Na ndio maana utanikuta napiga story na mtu yoyote yule endapo akitaka ushauri na mimi, yes, vitu kama hivyo.
Watu wengi na binadamu wengi tuna busara zetu. Kwa hiyo napenda uweze kujitambulisha, lakini pia uweze kuambia machache kabla hatujaenda kufuata kile ambacho kimetufanya tufike hapa.
Official name nadhani hakuna asiyenifahamu. Mimi ni Black Man, sura tu yenyewe inatambulika.
Sura ya pesa.
Sura ya pesa, Mr. Black Man. Na watu wengi wananifahamu kwa hilo jina. Yes, na ni maarufu sana.
Black man.
Yes, ndio mimi Mr. Black Man.
Mane mani.
Black Money.
Mane.
Yes, money yani pesa.
Kwa maana kuna pesa nyingi sana.
Yes, mimi na pesa nyingi sana.
Vijana wengi sana wamekosa msukumo, wamekosa uthubutu kwa sababu wanaogopa vile vitu ambavyo wanasimuliwa na kuhadithiwa. Unawaambia nini wakati huu wanapokutazama?
Kifupi napenda sana kumwambia kwanza, binadamu natakiwa usijiogope. Huwezi ukajua formula ya maisha yako, huwezi ukajua riziki yako itakuwa iko wapi. Kwa hiyo napenda sana usijiogope, alafu ishi maisha yale ambayo unaona wewe yatakufaa. Usijali yule atakusema, yule atakuongelea vibaya, yule akikuona una mafanikio ataanza kusema oh sijui ni nini. Kwa hiyo ni maisha ambayo unatakiwa uishi vile ambavyo unaona wewe hapa pananifaa.
Watu wengi tumetoka kwenye familia ambazo zimetuwekea level ya mafanikio. Kuna namna ukifanikiwa mpaka mama yako mzazi anakuchukia. Hili unahisi lina affect vipi kwa vijana kwenye kufanya maamuzi ya kutaka kuwa matajiri?
Mi naamini kama una pesa huwezi ukachukiwa, ila kama una pesa lazima wapo watakao kuchukia, wapo watakaoweza kukusema vibaya, vitu kama hivyo kwenye jamii na maisha kiujumla. Kwa hiyo kuchukiwa ni kawaida na ni hali ya kibinadamu katika maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu. Usiogope kuchukiwa, maisha ni maisha, wewe ishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu akakupangia. Nadhani utazidi kupata neema. Yule atakayezidi kukuchukia ndio atazidi kukupenda zaidi mbeleni huko. Sawa, endapo akija kuona umuhimu wako, wajibu wako. Kwa hiyo nadhani maisha ndivyo yalivyo.
Mimi huenda nikawa nimebahatika kukuona, lakini kuna mtu ambaye ana hamu sana kukuona na anatamani umsaidie kwa namna moja au nyingine. Unamwambia nini au atumie njia gani ili aweze kumpata Black Man?
Ambaye anataka kuweza kusaidiwa na mimi, of course huwa naacha namba za simu, mimi napatikana. Hata pia mtu yoyote ambaye anataka kuweza kupata msaada anaweza kanitafuta nikampa msaada ambao Misaada iko mingi, unajua hata kumshauri mtu pia ni msaada. Kwa bwana fanya hivi katika maisha pia na yenyewe ni msaada tosha sana. Lakini pia kuna misaada aina nyingi, vile ambavyo wewe unaona maisha yanavyoenda, unataka uishi kama Black Money, unataka kuishi kama mfalme, unataka kuishi kama mtu maarufu sana. Kwa hiyo misaada ipo ya aina nyingi sana hapa duniani.
Na mtu ukitaka kumsaidia anakufuata wewe ulipo au unamsaidia vipi? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa na mtaji, ana shida na mtaji wa shilingi 10,000, kuna mwingine ana shida na mtaji wa shilingi 5,000. Yani unamsaidia vipi mtu ambaye ana uhitaji wa pesa ya moja kwa moja?
Ese, kama nipo Marekani utanifuata nikusaidia ngali una mtaji wa shilingi 10,000. Kwa hiyo ni swali ambalo umeuliza lina majibu ndani yake. Nipigie simu, always niko hewani muda wote, mimi napatikana Mr. Black Money. Utaongea na mimi, nadhani mimi ni mtu ambaye nafahamika sana, nimeshakwambia. Pia nikishasikia ombi lako na vile nitajua namna kuweza kukusaidia, nikusaidie kwa aina gani, kwa sababu misaada nishakwambia ipo aina nyingi sana. Sawa? Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kupata msaada, kwanza unatakiwa usiogope, jiamini, fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Usiogope jirani atakuambia hivi, sijui fulani atakusema hivi, afu usisikize maneno ya watu. Binadamu waongo sana. Hakuna mtu mbaya kama binadamu. Binadamu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo mara nyingi binadamu kwa binadamu hatupendani, hasa nikianza kuona wewe una matokeo fulani hivi ya mafanikio, sawa. Kwa hiyo lazima nianze kujenga chuki, kwa nini wewe unacho afu mimi niwe sina? Sasa kwa sisi ambao tumepitia katika hali duni, maisha magumu, hizo hitikadi waga hatuna, umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mpambanaji, kwa hiyo nafahamu the way nilikotoka mpaka nilikoweza kufika. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamu nini maana maisha, na ndio maana anatoa support nyingi sana kwa vijana wenzangu, lakini pia anasaidia watu mbalimbali wasiojiweza. Kwa hiyo sehemu mbalimbali katika sekta mimi nipo, au katika jamii mimi nipo.
Ukienda kanisani, mchungaji atakwambia umuombe sana Mwenyezi Mungu akupe jicho la kuona namna ambavyo unaweza kusurvive maisha yako. Ukienda baa utakutana na washikaji ambao watakwambia au watakupa michongo. Kwa upande wako, yani unamwambia mtu akutane na wewe ili umpe nini? Kwa sababu kila sehemu kuna namna ambavyo mtu anapresent kitu. Kama kanisani mchungaji anasema omba utapewa. Kama baa mtu anakupa mchongo wa moja kwa moja. Wewe unampa nini mtu ambaye hataki pesa? Sasa huyo anataka umpe njia ya mafanikio.
Okay, kwanza kabisa hata kwenye Biblia au inasemekana kuwa hata Mwenyezi Mungu anasema usipojisaidia wewe kwanza usije kusubiri kupata msaada kwa mtu, kwa sababu lazima uanze kujisaidia wewe. Kujisaidia wewe ni nini? Lazima uanze kujiongeza kuwa bwana, mimi sasa hivi katika formula yangu ya maisha nataka niweze kuishi katika react hii. Ili nifanyaje niweze kuishi katika react hii, hasa kwa sisi wanaume. Unajua wanaume tumepangwa kupambana au kutafuta. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha mabaya. Pia hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha magumu. Hilo lipo. Sawa, kila mmoja anataka aweze kuishi maisha ya raha, maisha ya furaha, maisha yenye amani. Kwa maisha sasa hivi bila pesa huwezi ukafanya kitu. Lazima uwe na pesa. Kwa hiyo kama mwanaume unaona unajitafuta, usiogope. Michongo iko mingi. Hapa sasa naenda kwenye lugha za kiuni. Michongo iko mingi. Unasema ukienda bar utakutana na watu watakupa michongo.
Kupa michongo.
Of course, yeah, bar kuna michongo.
Kanisani wanakwambia omba utapewa.
Kila mmoja na imani yake. Unaweza ukaenda kanisani ukaomba afu na usipewe. Umeelewa? Ukaishia tu kutoa sadaka afu mwisho wa siku usipewe kile unachokitaka. Lakini pia unaweza ukafanya kazi kwa nguvu sana kwa kutumia akili yako, lakini vile vile usiweze kupata kile unachoweza kukitaka. Maisha ni akili, tumia akili na usiogope. Sawa? Tunasema miujiza ipo. Ya, miujiza ipo. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima miujiza iweze kutendeka. Na miujiza iko vipi? Njoo katika chama cha Freemason. Kitu kiko free sana. Unajua huu ni uhuru ambao upo na hizi ni nafasi ambazo zipo kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaishi kwa kuweza kutegemeana. Kwa hiyo mimi ni msajili ambaye nafanya kuweza kukikuza chama cha Freemason kizidi kuwa kikubwa, na nasajili watu mbalimbali, mtu wa aina yoyote yule, kwa sababu maisha hayachagui na maisha hayana formula. Sawa? Mtu wa aina yoyote, awe mtu mzima, kijana, mwanamke, mwanaume, imradi tuwe na akili timamu, basi ukiweza kufuata maelekezo hakuna kitakachoshindikana. Hivyo ndivyo maisha yanavyotaka, kwa sababu sisi wengine tulikuwa wanyonge, lakini sasa hivi tumekuwa wenye kauli. Kwa sababu gani? Sababu tayari una pesa, na huwezi kuwa una kauli kama huna pesa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kuna vile vikao vya familia kuwa Kwenye familia kwenyewe kama huna pesa hauwezi ukasikilizwa. Maisha yako hivyo. Kwa hiyo fanya kitu kama mwanaume, jiamini, amua, utasaidiwa. Wewe njoo nitafute, mimi nitakupa ushauri. Ukitaka kujiunga kwetu huku unajiunga bure tu, ni free. Nipigie simu nitakupa maelekezo, ila kikubwa ufuate utaratibu.